Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV, nikukaribishe tena katika Tuongee Asubuhi, ikiwa ni awamu ya mwisho na ikiwa ni sehemu ya mjadala mkuu, na kama ilivyo ada siku ya Jumanne huwa tunaangazia masuala yote yanayohusiana na afya, na siku ya leo tunaangalia ugonjwa wa figo. Figo ni miongoni mwa viungo muhimu katika mfumo wa utendaji kazi wa mwili wa binadamu, mwili ambapo una figo mbili zenye maumbo yanayofanana. Ugonjwa wa figo ni tatizo kubwa kwa watu wengi. Ugonjwa huu si tu unaleta maumivu kwa wagonjwa, bali pia hautibiki kirahisi kama utachelewa, na pia gharama zake za matibabu husika huwa ni kubwa, pamoja na matibabu yake, ambapo mwisho wa siku mtu akishindwa ndo kifo kinaweza kikatokea. Lakini siku hii ya ugonjwa wa figo huwa inaadhimishwa kote duniani tarehe 3 ya mwezi wa 3 ya kila mwaka. Na leo tutaweza kujua vitu vingi sana kuhusiana na hii ugonjwa huu wa figo, lakini tutaweza kujua visababishi vya ugonjwa huu. Lakini umeshawahi kujua kwamba pia msongo wa mawazo unaweza kusababisha matatizo ya figo, lakini kazi tunazofanya kila siku, vyakula pia ni sehemu mojawapo ya visababishi vya ugonjwa huu wa figo. Utaweza kufahamu vitu vingi sana, lakini pia kama unahitaji kuuliza swali ama kushiriki pamoja na sisi ni rahisi. Unaweza kwenda moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook Tuongee Asubuhi. Siko peke yangu hapa studio, niko na Dr. John Lupimo ambapo tutazungumza naye pia, lakini niko naye Humphrey Makundi, mtaalamu wa afya. Tutaongea naye vitu vingi sana kuhusiana na ugonjwa huu wa figo. Lakini baadaye, baada ya kututumia ujumbe wako kutokea katika ukurasa wetu wa Facebook, nitaungana naye Arad Minja ambapo atakuja kutujibia maswali mengi ambayo umeuliza wewe mtazamaji wetu, na utaweza kufahamu vitu vingi zaidi na zaidi. Nikukaribishe tu, mimi ni Tupo Kigwa Ambwene ambaye nakuletea kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho, na kusihi tu usonge katika runinga yako tu pamoja mpaka hapo itakapohitimishwa saa 3 kamili. Karibuni sana, na moja kwa moja tuweze kuanza mjadala wetu wa tatizo hili la ugonjwa wa figo. Nianze kwako Dr. John, na hebu tuongelee kiufupi kuhusiana na figo za binadamu.
Sawa. Figo ni viungo katika mfumo wa haja ndogo au mkojo, mfumo wa haja ndogo tuseme urinary system, ambapo figo ziko mbili. Binadamu ana figo mbili, moja upande wa kushoto, nyingine upande wa kulia. Lakini pia katika mfumo wa mkojo kuna mirija ile inaitwa ureters ambayo inatoa mkojo kwenye figo kwenda kwenye kibofu cha mkojo. Alafu kuna kibofu cha mkojo kimoja, lakini pia kuna mrija wa urethra ambao unatoa haja ndogo kutoka kwenye kibofu cha mkojo na kutoka nje. Kwa hiyo basi katika mfumo huo wa haja ndogo au urinary system, kwa hiyo figo ni moja kati ya viungo muhimu sana ambavyo vinakamilisha hiyo swala zima la mfumo wa haja ndogo.
Na hebu tuelezee kidogo aina za ugonjwa huu wa figo.
Tuseme kuna aina nyingi sana za magonjwa ya figo, lakini tuseme kwamba tunaweza tukagawa sasa huu mfumo wa haja ndogo katika sehemu mbili. Kuna ile sehemu ya juu lakini pia kuna sehemu ya chini. Sehemu ya juu ina include figo mbili, lakini pia na mirija ureters, lakini sehemu ya chini ina kibofu cha mkojo pamoja na mrija ule wa ureters, urethra, yeah. Kwa hiyo sasa magonjwa haya pia yamegawanyika katika sehemu hizo mbili. Pia kuna magonjwa yale yanayoshambulia ule mfumo wa mkojo wa juu ambao unashambulia figo pamoja na mrija ureters, lakini pia kuna yale yanayoshambulia kibofu cha mkojo pamoja na mrija wa urethra. Kwa hiyo katika swala zima la magonjwa yanayoshambulia figo kwa mfano, ambao sasa mfumo wa haja ndogo wa juu, yako magonjwa mengi. Kwa mfano kuna figo kuwa na mawe au tunaita kidney stones, lakini pia kuna tatizo hili la kwamba figo inashambuliwa katika chujio, kwa sababu katika figo kuna parts, kuna sehemu tofauti tofauti, lakini katika figo kuna chujio ambayo unachuja sasa virutubisho pamoja na maji na virutubisho na nini. Kwa hiyo sasa linaposhambuliwa kuna ugonjwa tunaita acute glomerulonephritis, kwamba zile chujio inashambuliwa halafu inakuwa halifanyi kazi vizuri. Lakini pia kuna matatizo, kwa mfano mtu anaweza kupata shida ya saratani ya figo. Yote hayo ni magonjwa ambayo yanashambulia figo. Lakini sasa katika ule mfumo wa haja ndogo wa chini vile vile Kuna magonjwa yanayoshambulia kibofu cha mkojo, lakini pia hata mawe yanaweza kuwa katika kibofu cha mkojo. Lakini pia kuna magonjwa haya ya kujamiiana kama tunasema STIs, kama gonorrhea au kisonono, yale yanayoshambulia mrija wa urethra. Kwa hiyo sasa kuna magonjwa tofauti tofauti kulingana na ule mfumo mzima wa mkojo, kwa maana kwamba kwa mfano mrija wa urethra kushambuliwa, ina maana kuna uwezekano pia wa bakteria kupanda juu mpaka kwenye figo, ugonjwa wa UTI. Kwa hiyo kuna magonjwa tofauti tofauti ambayo yanaweza kushambulia figo.
Asante. Nije kwako Humphrey, hebu tuongelee kazi za figo katika mwili wa binadamu.
Figo ina kazi nyingi sana kwenye mwili wa binadamu, lakini kazi zake tunaweza tukazigawanya sehemu kuu mbili. Na sehemu ya kwanza au tunasemaga ni primary goal ya figo ni kuchuja ule uchafu ambao unakuwa kwenye damu. Kwa hiyo figo inachokuwa inafanya, kama ukiwa umekula chakula, baada ya kupata vile virutubisho vyote vishaingia kwenye damu, kazi ya figo ni kuchuja ule uchafu wote ambao unakuwa kwenye damu na unatoka nje kama mkojo. Kwa hiyo hiyo ndo primary function ya figo, yani ni kazi ya msingi kabisa ya figo katika mwili wa binadamu. Lakini pia kazi nyingine ya pili ambayo ni ya figo katika mwili wa binadamu ni kuachilia vichocheo mbalimbali ambavyo vinausaidia mwili katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, ili mwili wako uweze kuishi, uweze kuwa vizuri, ni kwamba kuna vichocheo ambavyo figo inatakiwa iviachie ndio mwili uweze kufanya kazi vizuri. Kwa mfano, kuna kichocheo ambacho kinaitwa renin ambacho hicho kinaachiliwa na figo, ambacho kazi yake hiyo renini ni kuhakikisha katika mwili wako kunakuwa kuna uwiano sawa wa pressure kwenye damu. Kwa hivyo unakuwa hausumbuliwi na tatizo la huu ugonjwa wa high blood pressure, au tunasema ni ugonjwa wa high blood pressure au tunasema ni shinikizo la damu. Kwa hiyo ni kazi ya figo kuachilia kile kichocheo na kuhakikisha inakiachia katika msawazo, katika hali ya usawa, usiweze kupata hilo tatizo. Lakini pia figo ina kazi ya kuachilia kichocheo kingine ambacho kinasaidia sasa wewe mwili wako usiweze kupata na ugonjwa kama wa anemia. Na tunaona kwamba inaachilia hicho kichocheo kinaenda kusaidia kunakuwa na uzalishaji wa seli nyekundu za damu, au wengi mmezoea kusema hemoglobin, ambayo sasa zile seli nyekundu za damu zikishakuwa katika uwiano sawa kwenye mwili wako unakuwa hupatwi na tatizo la ugonjwa wa anemia. Lakini pia figo inaachilia kichocheo kingine ambacho kinasaidia mwili wako. Unajua mwili unatakiwa uwe na vitamin D, na chanzo kikubwa kabisa cha vitamin D katika mwili wa binadamu tunajua ni jua, ambayo jua linaachia zaidi ya unapata units zaidi ya 20,000 kwa wewe kukaa kwenye jua. Kwa hiyo figo inaachia kichocheo ambacho kinakusaidia wewe ukikaa kwenye jua uweze kuabsorb au uweze kupata ile vitamini D ambayo unaipata kwenye jua, na hivyo kwenye mwili wako kunakuwa na vitamini D ya kutosha. Kwa hivyo unakuwa uweze kupatwa na matatizo mbalimbali kama matege na nini ambayo huwa yanapata watu wengi. Kwa hiyo sasa figo zako zitapokuwa na matatizo au utapokuwa na tatizo lolote kwenye figo, inamaanisha kwamba hizi vichocheo huwezi ukavipata. Na ndio maana kwa watu wengine unaweza kuona kwamba wanakuambia kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa figo. Kwa hiyo mtu anapokuwa na tatizo kwenye figo lazima atakuwa na ugonjwa wa pressure. Kama alikuwa na pressure ndio itaongezeka maradufu kwa sababu ya hiyo huo uhusiano ambao unakuwa baina ya hivyo vitu viwili. Lakini pia figo inaachia kichocheo ambacho kinakusaidia wewe sasa, kama figo yako ukiwa na matatizo kwenye figo, itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kupatwa na ugonjwa kama jongo, kama jinsi tulivyozungumza kwenye mada yetu ile nyingine ambayo iliyopita mara ya mwisho tuliweza kuzungumzia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba figo ni ya muhimu, ni moja ya kiungo ambacho ni muhimu sana katika mwili wa binadamu kwa sababu kinasaidia katika mambo yote hayo ambayo.